Alhamis ya Machi 2 ya mwaka 2023, shauri la mchezaji wa Young Africans Feisal Salum mbele ya kamati ya sheria na haki na hadhi za wachezaji ya TFF litakwenda kusikilizwa katika siku ya kesho baada ya danadana kadhaa. Sasa mama wa mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto amezungumza mambo mengi zaidi, na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na msimamo wa familia kuhusiana na mchezaji Feisal Salum. Mamake mzazi anasema Feitoto, nadhani ndo ameongea kwa mara ya kwanza pia na media, kwa maana vyombo vya habari kuhusiana na sakata la mwanae na Young Africans, ikiwa imebaki siku moja kuelekea kwenye marejeo ya kesi ya mwanae na Young Africans, na ametoa moyoni na anasema msimamo wa familia ni kwamba Feisal Salum anapaswa kuondoka Young Africans na hatakiwi kucheza katika kikosi cha Young Africans.
Naitwa Bi Mkubwa Harbuali, mama yake Feisal mzazi kabisa. Na nawaambia wazazi wenzangu wote kuwa hili swala si langu peke yangu, kwa sababu sisi kama ni wazazi, na kesho ni tarehe 2, tulivyosikia kama kesho ni tarehe ya kesi ya mwanangu kwa TFF. Kwa hivyo ninaomba TFF watende haki, kwa mtoto apate haki yake, na wao TFF ni binadamu na ni wazazi. Kwa hivyo mzazi yoyote hatopenda mwanawe apate matatizo. Mtoto kachezea Yanga kwa kipindi kirefu na kachezea kwa nguvu zote, kwa jasho na damu, na watoto wamemuona. Kwa hivyo ninaomba TFF na kusisitizeni, nyinyi ni wazazi, mtende haki, haki itendeke. Naomba TFF haki itendeke. Mwenyezi Mungu kasema unachomfanyia mwenzio ujue kitakurejea. Na sote ni wazazi, TFF nyinyi ni wazazi, mtizame hili na mtizame haki. Haki itendeke. Si kweli sijasema, sijawahi kusema na sitosema, kwa sababu mimi ndo niloona shida anayopata mwanangu, na aliteseka sana Yanga mpaka akaamua uamuzi huo mzito. Baada ya kuamua uamuzi, sasa hivi ndo kawa mbaya. Mpeni haki yake, na ishapelekwa kwenye shirikisho la mpira TFF. TFF ili swala walione na huyu mtoto apewe haki yake. TFF na kuombeni mtende haki, muogopeni Mungu. Mwenyezi Mungu ana adhabu kali. Chochote mtachofanya kilokuwa kiko nje kabisa na mtoto huyu, muhakika mtalipwa. Tena mtalipwa. Na hili jambo mpaka huyu mtoto kafika kufanya hivi, ujue hii ni rehema ya Mungu, kwa sababu kila mmoja hakujua kama atafanya hivi. Fei kateseka sana, Fei kapata shida, Fei anaishi katika mazingira magumu na anawasaidia ndugu zake ni yatima. Kwa hiyo kudai haki yake Fei imekuwa kosa. TFF na kuombeni tena na kuombeni sana, muogopeni Mungu. Nyinyi ni wazazi na nyinyi mna watoto. Kwa hiyo mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Naomba huyu mtoto haki itendeke, haki yake aipate katika hukumu mtayotoa. Jitahidini kumwogopa Mungu na simameni na Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mkifanya vyovyote, hakika Mwenyezi Mungu adhabu yake kali na hatua zote na atalipa. Mimi kama mzazi kupitia hili sakata langu, kama nitaona na viongozi wa Yanga, mimi nitawaambia muogope Mungu, kwa sababu mpaka Fei kafika uamuzi kuna sababu na kipengele ambacho kinachomlinda. Fei si mwenda azimu, kafanya jambo lililokuwa ni haki yake. Kwa hivyo nitawaambia huyu mtoto mpeni haki yake, ende mwenyewe akatafute maisha kwengine apate riski. Familia yetu sisi kiujumla, nataka Fei aondoke Yanga, ende sehemu nyingine akatafute maisha, atizame mbele na hatima ya baadaye. Nitawaomba hili swala lishe haraka yule mtoto, kwa sababu mpira ni maisha yake, ende mwenyewe sehemu nyingine akatafute maisha yake. Na sio nitawaomba na ninawaomba hili sakata waliingilie mtoto amalize, kwa sababu kama ni mtoto kweli muda wote huo mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi, itizamwe haki iko wapi, haki itendeke, yule mtoto awe huru. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu ndio ni kweli. Ni kweli. Na ule mtoto kavumilia sana, kwa sababu toka anaficha ficha mpaka akaleka hadharani. Mie pia nilikuwa naficha kwa sababu milioni 4 ni pesa ndogo sana. Fei anashughulikia ndugu zake, Fei anasomesha ndugu yake, yeye mwenyewe, kula yake, kila kitu, milioni 4. Mimi mwenyewe nilikuwa naficha, lakini imefika pale itabidi tuseme ukweli. Mimi nasema wasiogope, kwa sababu hii ni haki na haki hutendeka haki. Wasiogope, wamweke Mungu mbele, wamombe Mungu, wapiganie haki za watoto wao. Sisi tuna msimamo kwanza, Fei atulie. Fei atulie, asifanye haraka ya kwenda popote, atulie kwa sababu matatizo haya si madogo. Huu unaingia tena mwezi wa 3 sijui wa pili. Kwa hivyo tunaomba sisi atulie kwanza, atulize akili yake, ushapa akae na familia yake, tuendelee maisha endelee mbele na matatizo haya aliyopata, kwa sababu ya matatizo ni makubwa.
Matatizo ya kunyimwa haki yako ni makubwa sana sana tena. Hakuna uongozi wote uliokuja, hakuna uongozi wowote, na hatujazungumza na kiongozi yoyote wala timu yoyote wala jambo lolote.
Sawa, huyo ni mama yake na Feisal Salum Feitoto ambaye amesikika akizungumza na kukanusha taarifa kwamba kulikuwa kuna maridhiano na kwamba Feisal huenda angerudi katika kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kwenda kupambania katika eneo ambalo linaonekana kuzungumzwa zaidi. Lakini mama anakanusha taarifa na kwamba kesho wakati zoezi linakwenda kufanyika kwa maana Machi 2 hakuna maridhiano yoyote, na msimamo wa familia ni kwamba Feisal Salum anapaswa kuondoka ndani ya Young Africans kutokana na kiwango cha fedha ambacho alikuwa analipwa shilingi milioni 4 fedha za Tanzania kuonekana kama ni kiwango kidogo kwa sehemu ya familia. Msisitizo wa mama unaakisi pia mazingira, namna ambavyo wanasemaga mama anazungumza pia na mwanaye kwa hiki ambacho amekizungumza katika hili ambayo inaonekana. Watu wengi zaidi wanatamani kwamba kwa nini watu wa karibu wameshindwa kumshauri mama Feisal kwenye jambo hili. Unakubaliana na hiki ambacho mama amekizungumza, Kimwaga?
Unajua mimi naweza kusema kwenye football kila kitu huwa kiko wazi kama mchezaji mwenyewe ukiamua kufuatilia, yani hata kabla ya pengine kuweza kukubaliana na timu, kuna kusoma mikataba, lakini pia kuna sheria, kuna kanuni, kuna kamati mbalimbali za maadili, kuna watu wa sheria na vitu kama hivyo ambavyo wanakaa chini kuweza kuamua. Ukija kuangalia swala la Feisal, licha kuwa mama Feisal amezungumza na kusema kwamba pengine TFF inabidi kuweza kumuonea huruma, lakini TFF wao wanaangalia shauri na mimi kesi ya mchezaji mwenyewe jinsi ambavyo ilivyo, kwenye mikataba iko vipi, sheria ziko vipi, ndio wanaweza kutoa maamuzi. Kuja kutazama hili swala moja kwa moja liko wazi kwamba mchezaji ana ambaye I mean Feisal ambaye alikuwa anapiga katika klabu ya Young Africans, alisaini mkataba, na katika mkataba ambao alisaini alicheza mechi na kuweza kupindishiwa fedha kile ambacho alikuwa anakihitaji, kwa maana ya kwamba mshahara katika kipindi chote ambacho alichokuwa anacheza. Kwa hiyo moja kwa moja kuja kuona kile ambacho Young Africans wao wanakitaka, ama Young Africans wao kama wao pia wanajitetea, wanatetea ama wanaonekana kuweza kukaa chini na hii kesi, wakili wa Feisal pamoja na Young Africans, ni kama Young Africans kisheria kuja kuona wao wako katika right way, ama wapo katika njia ambayo imenyooka, hawajapindisha kabisa kuhusiana na mchezaji Feisal. Kwa hiyo mwisho wa siku naye ni mambo ambayo hayaamuliwi tu kiungwana kwamba tu TFF kwa sababu mama Feisal amesema basi ndo waamue hivyo kwa sababu mama amezungumza kama ndo amemzaa mtoto. Hapana, mwisho wa siku haya mambo hapo kimkataba na hapo kisheria kweli. Yaani hata kama kesho ikitokea TFF ametoa kitu ambacho pengine kitakuwa kinamuumiza mama Feisal, inabidi atambue kwamba kwenye football kuna mambo ya kimkataba. Kwa hiyo kwangu mimi, yes, kwa kwangu mimi naona yani mama Feisal amezungumza yani ile kwamba akiwa anahitaji busara zaidi, lakini kwenye mambo ya sheria itakuwa ni ngumu sana. Mimi jinsi ambavyo naitazama.
Kwa nini mama anaonekana kuwa na uhalakini na kamati ya sheria, haki na hadhi za wachezaji? Anaiomba itende haki katika mazingira. Ni kwamba inawezekana kuna ujumbe ambao uliwahi kwenda kuhusiana na uminyaji wa haki ya kupata usawa wa maamuzi.
Kwa namna ambavyo inaonekana ni dhahiri shairi kuna vitu ambavyo anavifahamu na ndio maana amezungumza vile. Ukisema ama ukisikia kile ambacho amekizungumza, anasema naiomba kamati itende haki, wawe waungwana. Sidhani kama inamaanisha kwamba anawabembeleza wasifuatilie ama wasifuate kanuni. Kinachoonekana ni kama tayari kengele hatari imeshagonga kichwani, kwa maana mtoto wake huenda asifanikiwe, kwa sababu mara ya kwanza Yanga walishinda na Feisal akatakiwa kurejea klabuni hapo, kwa maana kuendelea na majukumu, lakini wakawa wamekata rufaa. Na kingine ambacho najiuliza, sijajua ni kwa namna gani Feisal alikuwa anapitia magumu katika klabu ya Yanga. Sijajua yani ni kwa kiasi gani alikuwa anapitia magumu katika klabu ya Yanga, kwa sababu ukisikiliza mama mzazi wa Feisal anavyozungumza, yani mtoto wake ni kama, yani unajua ile mtu ameanzisha timu halafu anafukuzwa, yani ndo kama sasa kwa Feisal, yani amepitia magumu sana, lakini ni kama alikuwa anavumilia sana. Sasa imefika hatua ameona inatosha, ni bora aondoke.
Lakini ukirejea kwenye kamati, mtoto wake pia amecheza mpira.
Haji Manara ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya kuona hiyo video ya mamake Faisal. Anasema wai leo ndio ionekane aliteseka sana. Aliteswa kwa njia gani? Hakulipwa haki zake gani za mkataba? Aliwahi kudhulumiwa chochote alichostahili? Aliwahi kunyimwa chakula kambini au bonus wanazopewa wengine? Kuna mshahara wowote au hata posho yoyote aliyowahi kunyimwa? Na kwa nini hizi clips, kwa maana vipande vya video, mara nyingi zinatembea siku kama ya leo? Nini dhamira yake? Hivi baina ya pande mbili nani anayestahili kulalamika na nani aliyemdhulumu mwenzie hiyo haki? Mungu tunayemlilia anazijua nafsi zetu na anatujua tunayoyafanya. Tumlilie kwa misingi sahihi, sio kutafuta huruma siku moja kabla ya hukumu. Ni kutoa shinikizo tu kwa mamlaka bila sababu, na kuna watu hii imekuwa desturi zao, ila ajue mwisho unakaribia, na kwa kesho tuache vyombo vifanye maamuzi yake bila shinikizo la huruma na kuonekana kuna mtu aliwahi kuteswa. Unateswa vipi kwa mkataba uliosaini mwenyewe? Kisa una ofa nyingine ndio leo ionekane mtu aliteseka. Mungu gani tunayemlilia? Anasema itakillah, itakillah, itakillah. Haki ina pande mbili za shilingi, na tunapoidai tufahamu na wale wa upande mwingine nao wanastahili haki. Nimalize kwa kuweka wazi, unapopata sehemu nyingine yenye maslahi kwako ni vyema ukafata taratibu za kisheria. Kuja mitandaoni kusema uliteseka sana bila kutaja hayo mateso, kisa huko kwingine maybe kuna ahadi kubwa ni kutowatendea haki tunayoililia kwa muumba wetu. Aliyekiuka mkataba ndio anayedai haki serious. Yani ushinde kusave contract yako kisha uje kutafuta sympathy kwa maana ya huruma, huku na bado useme kulikuwa na mateso, yatajwe hayo mateso basi. Not behind, anakumbushia hapo, haina uhusiano na mtu, nimejiandikia tu, na hiyo video haina connection na story, ni anasema ubaramaki tu wangu tu. Ameandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram.